Mahali hapa tunatambua kwamba wakati ambapo alikuwa ni mfalme, kuna jambo ambalo aliuliza. Je, kuna mtoto ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli?
Kufana tumetembea na wao from the month of January tukipanga siku hii. Ni vijana ambao ni tu unajua na watoto wawili watatu, lakini kabla tujue hasa tulikuwa tunataka kufanya nini, nilijipata tuko zaidi ya watoto 16 na hata kile chumba ambacho tulikuwa tumekomboa kikawa kidogo.
Mungu alipotembelea akatoa Yesu kwa ajili ya maisha yetu. Hii ambao tuishi duniani
Kwa muda mfupi kabisa, kabla tusherekee mwaka mmoja tangu tuanze nyumba ya Precious Home, tulikuwa na watoto zaidi ya 20.
Yetu na makosa yetu, tuweze kukumbuka huu wimbo pale kwamba
So hapo ndipo tulipotafuta msaada kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kakamega na tukapewa shamba kule sub county ya Matungu.
sisi ni wenye haki, sisi ni wakamilifu, na Amen. Kabla hatujaweza kuomba, kwa wale ambao wamewezeshwa kusimama, tutasimama tu.
Na kutoka sasa, kutoka 2016 hadi leo tumekuwa na watoto ambao wanakuja kutoka kila sehemu.
Imba huu wimbo
Tumekuwa na ombi la watoto kukuja kutoka Makueni, tumekuwa na watoto wanaomba kuja Precious Home kutoka Kilifi County. Kwa sasa tuko na kaunti 7 ambazo ziko represented in Precious Virginia Home. Jinsi chairman wetu alivyowaambia pale awali, tuko na watoto kutoka West Pokot, watoto kutoka Nyamira, Kisii, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga. Hawa watoto wote ni watoto ambao wako na ulemavu wa cerebral palsy. Kitu ambacho ningelipenda dunia nzima ijue tunaposherehekea cerebral palsy. Cerebral palsy ni ulemavu ambao wewe na mimi japo kuwa hatujalemazwa vya kulala chini, lakini sisi sote tumelemaa. Kuna mtu alikuwa kwa matanga mahali akasema, salamia mwenzako mwambie hujambo marehemu mtarajiwa. Na mimi ningelipenda kusema leo hujambo mlemavu mtarajiwa, kwa sababu ulemavu unakuja pasipo kutarajiwa. Sasa sisi ambao tuko whole, sisi ambao tuko wakamilifu, tunafaa tushikane mikono, tusaidie wale ambao ni walemavu ili na wao pia waishi maisha makamilifu kama mtu mwingine yeyote awaye yule, kwa sababu hakuna mzazi ambaye ako na ombi ama anatamani azae mtoto aliye na ulemavu wa kupindukia.
My name is Ali Abdallah Mbwana.
Go there. Yeah.
Ali is a teacher of children with special needs in education.
So it does not matter. Si lazima iwe ya qualification. Whatever you've done can do that.
Particularly, I handle learners with intellectual disability.
This time one of these days hata wewe utaamua kusimama wimbo hii.
Now, this month of March, we usually celebrate the Cerebral Palsy Awareness Month.
That will be sure. So ninakaribisha. Madam ni nani watapata?
This month is Cerebral Palsy Awareness Month.
Nani atapata gift?
And cerebral palsy is a brain disorder, is a challenge that occurs in the brain.
Haijakuja huku, zimekuja kabisa na watu ambao walikuwa washapewa kitabu.
It affects the brain, and so now the muscles become weak.
Kwa hivyo Madam Eva, huku kuna guest huku.
A child is not able to function normally.
Jua hebu
The child is not able to talk, the child is not able to feed by himself, not able to go to the toilet by himself. Actually, the child is bedridden because of the brain damage.
Hebu waone.
Now, the causes of cerebral palsy are not known so much, but we have three stages. Before the child is born, at the time when the child is being born, and thereafter the child has been born.
Kwa hivyo wacha tuendelee na program.
For example, before the child is born, a child may exhibit low birth weight, serious low birth weight.
Wale ambao bado hawajapata tutakutana huko kwa alisema kuku joint, tutaenda huko kwa kuku joint.
This can be as a result of brain damage.
Kwa hivyo nataka tupate vote of thanks.
Maybe the child had an accident while still in the womb, or the mother was not vaccinated against challenges like measles and the rest.
Vote of thanks kutoka kwa Gregory Nanzai. Ukishamaliza tutapata maombi, halafu tuone Madam pale na Keana pale wanasema ana nini, anaona.
It can easily cause cerebral palsy.
Kwa hivyo Gregory, karibu utupe vote of thanks.
Now, the risk factors, we have low birth weight. The child has low birth weight. The child may be born prematurely, and also the child may not be able to talk, like I had explained earlier, to talk, to walk, and the rest.
Kwa maana alikuwa anasema nafasi kuweza
Now, how do we prevent CP? Being a brain condition, it is not easy to prevent.
vote of thanks. Nataka nikupee nataka nikupee dakika.
Uko sawa? Okay, let's run.
Kwa majina naitwa Millicent Kerubo Omanga. Mimi ni mfanyabiashara hapa Kakamega, niko na hoteli inaitwa Amazon Hotel Bistro Kuku Joint. Tuko na branch mbili. I've come to this initiative to support our sister Tina, and the reason behind this support, last year kuna mtoto nilikuwa na support.
Anaitwa Olivia. Olivia had cerebral palsy, but by bad luck she passed away due to choking. So I'm supporting this initiative in the honor of Olivia, and I also want to encourage parents. Let us love these children and accept them the way they are. They are just like any other human being, like me and you.
Ndoto zako ziko sawa?